Mapema asubuhi Kajenjere TV tulianza safari yetu iliyochukua takribani muda wa saa 1 na dakika 20 kuelekea kilipo kijiji cha Samaria, kata ya Hombolo, wilaya ya Dodoma mjini, ambapo ni umbali wa zaidi ya kilomita 55 kutoka Dodoma mjini hadi kufika kijijini hapo. Na mara baada ya kufika, tukapokelewa vizuri kwa shangwe na nderemo na kwa wimbo maalum kwa ajili yetu.
Kweli chaguzi zote iba.
Hizi ni familia za wakoma, watu walioathirika na ugonjwa wa ukoma wanaishi katika kijiji hiki. Tunafahamu mengi kuhusiana na ugonjwa huu wa ukoma. Ni ugonjwa wa kudumu ambao unasababishwa na maambukizi ya bakteria. Na ugonjwa huo umemkuta pia mzee Charles Chiboko ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 91. Atatueleza mengi kuhusiana na ugonjwa alivyopata matibabu, ameweza kuoa na watoto, lakini yote kuhusiana na ugonjwa wake na anaishi vipi, lakini kubwa nini anaiomba serikali yake. Ungana nami hadi mwisho. Jina langu ni Zainab Mtima.
Mimi ni mtu wa Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa. Sasa kuja huku nimekuja kwa sababu ya maradhi haya yalivyonipata ya ukoma. Nilipofika hapo kwenye mwaka 74 ndio nilifika hapo kituo cha Nunge hapo. Nikapokelewa na wazungu, walikuwa hawa wawili, mwingine wa kike, mwingine wa kiume. Daktari alikuwa mwanaume. Basi sasa wakanipima, wakasema huko kwenu kuna wagonjwa. Nasema kuna mwingine mgonjwa, tunaishi pamoja huko kwetu. Sema wewe umeambukizwa, una damu mbaya, umena akili. Imekamata upesi. Sasa wakaanza kunipima, basi wakaanza kunipa matibabu na nanifunza jinsi ya kusogea na moto wala kufanya nini. Basi mambo yote na mimi nikaa nazingatia na kunywa dawa. Nilivyopona nikapata nafuu, nikaruhusiwa kwenda kwetu. Hivyo kwenda kwetu nikakuta kijana wangu mwingine, yani yeye ni kaka yake ya hawa. Basi anasoma darasa la 6. Amefunga nguo moja tu hapa. Amejifunga nguo hii moja shuka. Amefunga hivi. Hana hata chupi. Anasoma shule darasa la 6. Ndugu zangu nyinyi, kwa nini jamani mbona mnakuwa hivi? Mimi nimetoka hapa jamani mwenzenu kwenda kujikuta mtoto wangu anahangaika namna hii. Mbona hampi nguo? Na wewe bwana tumechoka, wewe ungekwenda tu huko, sisi hatuwezi. Kwanza utatuambukiza magonjwa hayo, maukoma haya. Basi nilikaa mwaka mmoja wa pili nikaja huku. Nikahamia hapa kijijini.
Sabini na ngapi hiyo? Sabini na ngapi hiyo?
70 sasa na 5. Na kwa wakati nakuja huku natoka kule 79. Nikachukua na watoto wangu wote walikuwa wanasoma wote, nikaja nao huku nikawaingiza shule hapa. Nikaenda huko huko kwenye wilaya yetu, nikaenda kuweka sahihi vyeti vyao nilivyopewa na mwalimu kule. Basi nikawaingiza shule. Wamesoma. Basi na mimi nikaendelea tu kuishi hivi hivi. Nikipatwa na shida basi nakwenda pale. Sasa kwenye mwaka 70, 2009 ndipo mguu huu ukachacha sana, huu mguu.
Ikawaje?
Nikapata kidonda hapa. Sasa kidonda hiki unaona hapa?
Ndio.
Mguu umeshakatika hapa. Sasa
Kidonda kisababishwa na nini? Ni huo ukoma?
ukoma basi, maana unakanyaga, hata kukanyaga mti wewe huwezi kusikia uchungu, bali utaona mitoki. Unajua mitoki?
Najua.
Basi ndio unaanza kujicheki, unaona donda la miezi, mbona ganzi imeingia.
Husikii. Basi ndipo mimi nikaendelea kuishi hivyo hivyo na donda hili, mwisho nikapelekwa hapo kituoni, wakanipeleka nani Jenu kwenda kupimwa kule na dokta mmoja anaitwa nani Masimba, yeye sio wa Mwanza, alitoka Mwandu, Dokta Mwandu. Dokta Mwandu akanipima akasema, sasa hili donda tunataka tulikate mguu. Nikakubali. Akasema, nikaambia sasa mkatie hapa. Akasema hapana, mbona kimeshapita, kimeshafika huko. Sasa nyinyi mnaamuaje? Sema tunakatia hapa, weka sahihi. Au ndugu yako yuko wapi? Msema sasa ndugu zangu walijua tu labda anakuja kutibiwa, hawakuelewa kwamba mimi nitakuja kukatwa mguu. Sema weka sahihi wewe mwenyewe, nikajiwekea sahihi. Akanikata mguu. Nimekaa miezi mitatu nikaruhusiwa kuja hapa. Nimeshapata mazoea ya kuruka na magongo, magongo yani naweka huku moja huku moja. Sasa mguu huu ukawa nimepoteza huko. Ndipo tena mke wangu alikuwepo hapa.
Mke wako sasa alikuwa wapi kipindi hicho?
Mimi hakunikataa tena, alikuwa mtu wa imani sana.
Yeye hakuwa na ukoma.
Na hakuwa na ukoma.
Wewe uliambukiziwa wapi wewe?
Huko kwetu. Huyo mtu mmoja alikuwa anaitwa Liherera, ndio alikuwa nao. Sasa kumbe damu yangu mimi nyepesi, nikakuta amekaa sehemu. Basi nikamwangalia, hapo niliwapenda sana watu wa namna hii. Basi nikaona damu inakimbia kiki kiki.
Kumbe ndio ushaupata.
Kumbe ndio napewa. Na walivyoniambia hawa madaktari hapa, wanaambia we huko kuna wagonjwa. Nikasema kuna mtu mmoja mgonjwa. Sema basi wewe una akili. Hakuna sababu nyingine. Una akili, damu yako nani ilidaka upesi.
Haya, umefika hapa na familia yako na watoto, umekaa hapa. Hii nyumba umeipataje? Ulijenga mwenyewe au ulipewa msaada, ilikuwaje?
Ndipo tulipofika hapa, nimekaa hapo kijijini, hapo tukaletwa hapo 1900
2009.
1900 mwezi wa 8 ndio nikahamia huku. Tumefukuzwa huku na watu wa vijijini, korongo mliolipita hili. Alafu huku ndio tulikuwa tunakaa kule. Sasa wakazidi watu kupiga kelele, sasa mwenyekiti, haya makoma yanazidi kukaa humu yatatuambukiza. Ndio kaja kutukatia eneo hili. Eneo hili tumekaa pale hivi hivi tunalima tu wenyewe tunashughulika, lakini sasa uchochezi ukawa mwingi kule viongozi. Sasa bahati nzuri wakafyeka shamba la ujamaa hapa sehemu hili, eneo hili yote wakafyeka shamba la ujamaa likaenda tu mpaka huko pote hapa. Basi tukawa tunalima, tunakokotwa na sisi, tunasema nyinyi hata kama makoma mtafanya kazi, wote tulikuwa tunafanya matoleo huko.
Katika familia yako ukijitoa wewe, kuna mwingine ambaye alipata tatizo ama ugonjwa wa ukoma?
Mtoto wangu wa kwanza.
Na ulimwambukiza wewe ni?
Sasa si nimzaa yeye wa kwanza.
Kwa hiyo akapata kupitia wewe.
Sasa kwa kuwa mimi nimeshaona kuchelewa kule, kuchelewa hospitali mpaka utapata denja, basi nilimwahishe.
Aha, yeye akapona.
Na kuna mwingine hapa aliyetuleta hapa, mwenyekiti wetu wa walemavu. Nimekuja naye hapa. Basi hawa tulikuwa tunawawahisha. Wanakwenda kunywa miezi 6 tu anapona. Miezi mingapi anapona.
Wewe ulichukua muda gani kupona?
Mimi chukua manake ugonjwa wenyewe nilikuwa siutambui, nikaa najiuza tu kwa mauganga uganga ya haya ya nje nje.
Ulikuwa unatumia dawa za kienyeji.
Natumia dawa za kienyeji. Sasa kuanzia mwaka ulivyonianza tu kabisa ugonjwa huu 60, mwaka 60 kamili.
Na wewe una miaka mingapi hapo?
Na 91.
Wewe sasa hivi una miaka 91. Haya.
Ndipo sasa walivyofanyia mguu huu hapo Kenya huko, walinipeleka Kenya. Nikawekewa mguu. Sasa mguu huu ukawa umepata denja. Sasa umekatika. Unaona ninapotembea, natembelea hiki hapa kisigino ndio nakanyagia hapa.
Nimepiga kelele mahospitali wasema sasa wale wafadhili mbona walitoka wakuweza kutafutia mguu. Niliomba wanipatie hizi nati hizi, wafungue hapa, wachengeze mguu mwingine kama vile mwingine, walinganishe na hapa, wachomeke, halafu wafunge kama jinsi walivyofunga wenzao. Sasa wapi msaada nitaupata wapi?
Unaiambia nini wadau mbalimbali na unatoa wito gani, unaomba nini kwa serikali yako inaongozwa na Mama Samia, au unatoa rai gani, usaidiwe nini hivi sasa?
Nisaidiwe mguu huu mwingine, nyawe nyingine itengenezwe ilinganishwe na huu, ni mpate kutembea kama nilivyokuwa natembea, nalima nafanya nini.
Sasa hivi huwezi kulima. Huwezi kulima sasa hivi.
Sasa hivi sasa ninakuwa silimi, maana nimezeeka na nguvu nimekuwa sina.
Tofauti na mguu, ni kiungo gani kingine kiliathirika na ukoma? Vidole labda.
Vidole kama hivi mnazo vinajikunja, kulikuwa hapa panauma hivi, alafu vidole vinavutika, na wewe unaona tu vinavutika.
Vyenyewe vilikatika vyenyewe.
Basi mwisho nilivyotibiwa ili linyamaza na vidole vikakaa hivi hivi, vinyoki wala
Hivyo hivyo. Lakini haviumi, ni ganzi tu.
kama hivi hapa naviona viko uchungu sana hivi. Natumia chakula kwa mkono mmoja kwa kijiko.
Mzee Chiboko, hem tuambie maisha ya hapa kijijini. Tunaona asilimia kubwa hapa ni wakoma wenzako. Maisha yakoje hapa mlivyohamia hapa? Kabla ya kuhamia hapa ilikuwaje na sasa hivi mmehamia hapa, mmepewa nyumba, maisha yakoje hasa?
Maisha yetu ni ya tabu. Maana yake maeneo ya wakati hatujatetereka sana tunayo, ila sasa jinsi ya kulima tunashindwa, ila tunachokitesa sana njaa. Halafu na mengine, jambo lingine tunavyoishi hapa inakuwa kama tuko kizuizini, kwa sababu hapo kuna korongo hili mlipopita, tunaomba daraja lipite pale. Halafu na shida nyingine umeme. Wameleta umeme hapo wakajengea wenzetu wote kijiji kizima huko, lakini sisi hapa hatuhesabiki.
Kwa una serikali yako unaiomba nini?
Kwa hiyo naiomba msaada huo nipewe, niwe kama watu wengine wote.
Mtazamaji wa Kajenjere TV, mara baada ya kupata mawili matatu kutoka kwa Mzee Charles Chiboko, nimehamia kwa jirani yake Mama Beatrice Chihedu, ambaye yeye pia atatueleza yale ambayo anapitia katika kijiji hiki, lakini ameupata lini ugonjwa wa ukoma, familia, watoto na sasa hivi anaishi na nani. Mama Beatrice, kwanza tuambie hapa kwenye nyumba yako unaishi na nani?
Mimi naishi tu na huyu mtoto.
Ni nani yako huyo?
Huyu ni mtoto.
Mtoto wako. Wewe tuambie, ni mkazi au mzaliwa wa hapa au mzaliwa wa hapa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mvumi Makulu.
Ni Mgogo kwa hiyo.
Ni Mgogo.
Ugonjwa wa ukoma uliupataje? Uliupata lini kama unakumbuka, na ulipataje matibabu?
Ugonjwa wa ukoma kwa kweli nilikuwa bado mdogo. Wakati nimekuwa mkubwa ndio nikawa naelewa kwa vile na ukoma, ndio wakanileta huku Hombolo. Wakaja kunipima, wakasema wewe una ugonjwa wa ukoma, inabidi ulazwe hapa. Ndio nikakaa kule hospitalini, nikakaa, nikakaa, nikatibiwa hapo. Wakasema wewe vidudu vyako vimefanya nini, vimekufa, huwezi kuambukiza mtu yoyote. Wakaniruhusu. Nilipoenda kule nyumbani Mvumi huko, kwa vile tu mama na baba akawa amekufa, basi nikasema sasa mimi nitakaaje? Dada yangu naye akawa ameolewa, ninakaa hapo hapo kwenye nyumba yake, lakini maisha yenyewe tu nikaona tu mimi mkubwa, nikaona sio nakuja vizuri, kama ni kunyanyasa nyanyasa tu. Basi nikaja tena kuja kule nikalazwa tena pale, mguu ukawa unauma huu, nikalazwa tena nikakaa nikakaa, nikaruhusiwa. Wakasema sasa, nikasema sasa mimi nikienda kule nyumbani wananinyanyasa kwa sababu wazazi wangu sina. Kwa hiyo nikaenda kule kijijini, tukawa tumefahamiana na mwingine, mama mwingine, akanikatia kijumba hiki, nikaa nakaa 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 hapo, bado sina hata mtoto, nikaa nakaa nakaa tena mguu ukauma tena, nikarudia kule kule Nunge tena nikaruhusiwa. Nilivyoruhusiwa Ikawa bahati nzuri tukapata wafadhili kama Doni Tandu huyu na mwingine mzungu, wakatuonea huruma, wakaanza na wenyewe tu kutusaidia saidia kama alivyokuwa anasema pale. Basi tukakatiwa eneo hili na serikali, ndio wakatembea tembea huko na wenye wakapata misaada sana kutujengea sisi walemavu. Wakajenga hizi kota tano hizi na ni za kwanza hizi nyumba tano hizi. Basi walivyojenga hizi nyumba tano, wakaanza na zingine mstari mwingine kule. Basi
Ulikuwa unaishi na nani kipindi chote hicho ulivyofika hapa Hombolo?
nilikuwa naishi tu na ni wenyeji.
Kipindi hicho huna watoto?
Nilikuwa sina watoto.
Tuambie sasa ulivyopata watoto, umepata watoto wangapi na mume naye yuko wapi?
Mume sina kwa kweli.
Watoto
Ni watu watoto huyu
wangapi?
watatu. Sasa hao wengine wanaume wanatembea hovyo tu, hata hanijali kwanza, na sijui waliko. Sasa ndio nikakaa hapa kuishi hapa. Huyu John wakamhamisha naye kwenda huko. Hizi nyumba unazoziona hatuna majiko ya kupikia, tukawa tunapikia humu tu, nyumba zimekuwa nyeusi. Wakasema nyie mfadhili wenu alikufa na corona, kwa hiyo ngojeni tena, kama itakuwa bahati tupate mfadhili mwingine atakuja kuwakarabatia nyumba zenu hizi na majiko.
Kwa hizi nyumba zilijengwa kwa msaada na kabla ya corona. Mwaka gani huo?
Huyo mtu sijui kwao huko alivyoenda kwao, amejenga hizi nyumba tayari, imeenda kwao tena kuendeleza maisha ya kuja tena, ndio akasema amekufa. Mfadhili wenu huyu wa msitari hizi amekufa.
Tuambie, ukoma umekusababishia, umekuacha na kitu gani ambacho kama alama tofauti labda na miguu, mikono, kitu gani kingine kimesababisha ukoma umekuathiri kwa namna gani?
Vidudu, kuna vidudu kama humezi dawa vinakuingia, vidudu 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 ndio vinakushambulia macho.
Macho huoni kabisa.
Sioni mwanangu, mikono hivi. Wakati kipindi hicho, lakini bado nilikuwa bado nakunywa dawa. Nilikuwa bado nakunywa dawa. Nilivyo kazana kunywa dawa ndio yakabakia bakia haya, lakini kunipima kule nikienda wanasema huna vidudu tu. Ndio naishi tu.
Unamwambia nini rais wako? Akusaidie nini au wafadhili mbalimbali wakusaidie nini? Ukoma umekuachia ulemavu wa kudumu, huoni, lakini pia mikono, vidole vyote vimekwisha. Unaongea nini? Ongea na rais wako, ongea na wafadhili mbalimbali, unataka nini?
Mimi kwa kweli nataka tu wanisaidie chakula. Kama mikono hii nitalimaje mwanangu? Mikono kama hii siwezi kulima, macho yenyewe sioni ya kufanyia kazi, nahangaika tu hivi hivi.
Huyu ni Mama Beatrice ambaye yeye ni mwathirika wa ugonjwa wa ukoma, lakini anashukuru kwa hapa alipofikia, kwa maana tayari ana nyumba, lakini nyumba hiyo imejengewa na msaada wa wazungu. Walikuja hapa katika kijiji hiki cha Hombolo kwa ajili ya kuwasaidia wakoma au watu walioathirika na ugonjwa wa ukoma. Hayo ndio tulikuandalia kuhusiana na maradhi hayo, lakini mwisho wa siku ameomba msaada kwa mfadhili yoyote, kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kumsaidia. Ombi lake kubwa ni chakula, kutokana ni mlemavu wa macho, haoni kabisa, lakini pia vidole pia vyote vime katika kutokana na ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo kama una chochote tafadhali tuwasiliane kupitia Kajenjere TV, tutakuunganisha naye Mama Beatrice katika kijiji hiki cha Hombolo. Bila shaka msaada wako utapatikana. Jina langu ni Zainabu Mtima, nyuma ya kamera yuko Eric John.